Kuna watu wawili hao. Unajua hao watu wawili magereza huwa wanachanganya sana.
Mm.
Kuna mfungwa na mahabusu.
Watu wawili tofauti eh.
Wote wanaingia jela. Wote kuna process hizi zinazofanyika zitafanyika sawa, lakini zikifika pale yule aliyefungwa atakuwa tofauti na yule ambaye ni mahabusu.
Mm. Mm. Hata mavazi pia.
Kwenye treatment mahabusu anaweza akawa anavaa nguo mpya kila siku.
Mm. Okay.
Mahabusu hajafungwa.
Mm. Bado.
Anaweza kuwa anabadilisha nguo zake kila siku, anaoga, anabadilisha nguo zake, analala vizuri na kila kitu.
Mm.
Mfungwa ukishakuwa umefungwa nguo zako zinakuwa ziko locked, magereza wanakupa mavazi yao.
Sare zile.
Mavazi yao.
Mm.
Unaweza ukapata gap la siku kadhaa wakati wanatafuta kipimo chako.
Mm. Saizi.
Kwa sababu kipimo chako kinatafutwa kwa aina tofauti, either sare mpya au mfungwa ambaye amekaribia kumaliza ambaye unafanana naye. Kwa mfano mimi nilipofungwa alitafutwa mtu mmoja ni jambazi, alikuwa ni mwizi wa ng'ombe.
Mnalingana lingana.
Wale wanateka ng'ombe, unajuaga wale majangili sijui tuwaite.
Eh.
Kaenda hewani huyo, kaitwa pale, vua nguo zako avae Baba Levo. Sijui kama unanielewa.
Mm. Mnaendana maumbile.
Mwili nikasema ametoka wapi bwe? Kwa sababu hizi zingine kwa kinipa haziniedei.
Hazikutoshi.
Yes. So kuna paka nguo za ndani za magereza.
Ah.
Hauruhusiwi kuvaa likaptula lako tu la kawaida.
Mm.
Vinginevyo kama huna hujapewa nguo ya ndani itabidi utembee hivi hivi. So bana, mbelele mbelele.
Mm.
Sijui nadhani ushanielewa, ni kegele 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 kegele.
Mm. Mm.
So bana. Sasa baada ya hapo mnaenda sasa kuna kukaguliwa. Ukishakaguliwa kuna kukaguliwa kwa tofauti tofauti. So bana, inatokana aina gereza uliloenda. Kuna kukaguliwa kwa kuchojolewa nguo zote na kuangalia ukoje na kila kitu, inana, chuchumaa, geuka, luka kichula, kwa sababu kuna watu huwa wanahifadhi vitu tumboni.
Mm.
Niliwaambia watu kwamba magereza kuna watu wanahifadhi hela tumboni, fedha.
Nilishai kusikiaga ya simu sijui.
Yes, simu, nini. Sasa wale askari magereza wana uzoefu kujua kama je, huyu mtu hana hicho kitu, hana silaha, hana nini, wanajua jinsi ya kukagua. And then baada ya hapo una join sasa na wafungwa wengine mle ndo watakupokea na nini, babu vipi bana, vipi imekuwaje ile mastori ni mengi.
Mm. Wafungwa wenzio.
Unajua ukiwa mfungwa mpya mle story ni nyingi, vipi nakuwaje, wengine watakupa moyo, wengine watakwambia umekwisha.
Imekuwa kuwaje? Nini kimetokea? Anakusimulia na wewe unamsimulia.
Kuna majitu ya hofu yako jela mle. Kuna hii sasa umekanyaga katiba, hii umeenda na maji. Sijui kama unanielewa.
Eh.
So nakupa hii idea kwa sababu ukifika mle inabidi utulie.
Mm.
Yaani inabidi utulie kwa sababu watu wengi, kila mtu anakuambia ya kwake, la kila mtu atataka umhadisie ni nini kimetokea.
Ya kwake.
Ni vyema ukifika mara ya kwanza waambie bana, naombeni kwanza nitulie.
Uvute pumzi kwanza.
Kwa sababu tuko humu, tunaenda wapi? Yaani hiyo haraka mko nayo ni ya nini? Tuko humu, tutahadisiana mkanda mzima. Lakini kwa leo kwa sababu nimefika, naomba mniache kwanza nifanye nini? Nitulie.
Jana na leo. Jana na leo.